Tuna furaha kuwa pamoja katika kipindi chetu cha Hayatu Sahaba Ridwanullah alaihim baada ya mapumziko kidogo, na tutaendelea kumzungumza Nana Aisha radhiallahu anha. Ummul Mu'minin Aisha alikuwa Makka, kisha akagura akaja zake Madina, akaishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mchango wake katika Uislamu ni mkubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia anafahamu mzuri sana, alikuwa abida na alikuwa ni mcha Mungu, walillahi alhamd. Aliwahi kuitwa kwa jina la Ummu Abdullah. Alimuomba Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi ampe kunya, ampe jina ambalo kwamba ataweza kumuita nalo, akamwita kwa jina la Ummu Abdullah. Na Aisha radhiallahu anha hakuwahi kuzaa, hakupata mtoto, lakini alikuwa na nduguye wa kike Asma binti Abubakar ambaye kwamba alikuwa ameolewa na Az-Zubair ibn al-Awwam, na Az-Zubair pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni cousins. Az-Zubair katika watoto wake ni Abdullah. Abdullah ndiye mtoto wake mmoja ambaye kwamba naye alikuwa amezoeleka sana kwa nyumba ya Aisha. Kwa hivyo Aisha katika majina yake mengine ambayo kwamba alikuwa akiitwa nayo, alikuwa akiitwa kwa Ummu Abdullah. Ni ada za Kiarabu na baadhi ya miji mingine pia kuwaita mababa kwa jina la mtoto wake wa kiume wa kwanza, na kuwaita mamama vile vile kwa jina la mtoto wake wa kiume wa kwanza, ima ni mfano Abu Abdullah na Ummu Abdullah, Abu Muhammad na Ummu Muhammad, wa hakadha. Pia inakuwa ni kwa njia mzuri ya kuitiana majumbani kwetu, na ni mambo katika Uislamu na ni mambo katika ada za Kiarabu yapo sana. Aisha radhiallahu anha aliwahi kupokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, na alipata khibra ya mambo mengi sana katika kuishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wakati Nana Aisha aliwahi kutaka kupanda katika ngamia, kumpanda ngamia. Mtume wetu Muhammad sallam akaweka guu lake takatifu, na Aisha radhiallahu anha akapanda kwenye guu la Mtume sallam, akaweza kupanda kwa ngamia. Hii ni moja ya kuonesha kwamba palikuwa na mahaba na wood na romantic atmosphere ambao kwamba pengine leo katika hizi lugha za hub yaweza ikazingatiwa kuwa ni kitu kizuri. Na ndio utakuta bil munasaba Saidna Ali bin Abi Talib alipokuwa na yeye katika kutangamana na Fatima radhiallahu anha, alikuwa akitafuta pia ni pahali gani alipokunwa na Fatima naye akanwa. Na hata vile vile tumepokea pia kwa Mtume sallam katika kutangamana na Aisha, ilikuwa pia akinwa pale ule mdomo unapokunwa naye alikitumia pale pale baina alaka yake yeye na Aisha. Hii pia ni kuonesha romantic atmosphere. Tukiwazungumza maswahaba, tumzungumza pia hapa bil munasaba Saidna Ali pia. Wakati mmoja Saidna Ali alikuwa akisema, hunu mswaki ambao kwamba unaingia kwa Bibi Fatima, mimi nilikuwa naona wivu sana kwa ule mswaki utamingia na Fatima. Yote ni kuonesha nini? Mahaba yaliokuwa yako na wivu baina ya mume na mke. Hapa tuko katika kumzungumza na Aisha na alaka yake na mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Angalia difference of ages haikuwa ni tatizo kabisa. Na hata Mtume sallam katika wake zake aliowaoa alimpenda na Aisha kiwango kikubwa sana. Katika mitihani ambayo kwamba ilimfikia na Aisha ilikuwa ni mtihani wa hadithul ifk. Kuna kipindi walikuwa maswahaba wametoka wamekwenda katika vita, katika kuregea zao ikatokea kwamba na Aisha akachelewa kidogo akiwa katika ile haudaji yake, ile pahali ambapo kwamba alikuwa amejengewa katika ile safari yake. Katika kule kuchelewa kwake, mara kukatoka baadhi ya watu, baadhi ya mtu katika munafiqin akamzungumza na Aisha kwa vibaya, akatuhumiwa At-Tahira Ummul Mu'minina kwamba aliwahi kufanya uchafu katika kipindi kama kile. Maadha Allah kwa Ummul Mu'minina kufanya jambo kama hili.
Hakika ikawa ni kipindi kikubwa sana, kipindi ambacho kwamba cha masikitiko sana kilimpitia Bibi Aisha. Ile habari ikazunguka ikamfikia mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Ikawa ni kipindi cha mtihani mkubwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya muda akajalia ikapatikana baraa. Kuna mmoja katika waliozungumza kuzungumza mambo kama haya alikuwa Saidina Abubakar, yuwamfadhili na yuwamwangalia. Alipojua kwamba ile habari katika habari zilizokuja kwa njia yake yeye, Saidina Abubakar akafunga mkono wake kutomsaidia tena. Ikateremka aya kwamba waendelee na ule wema, na Saidina Abubakar akasema nitaendelea na ule wema. Angalia, pamoja na kwa maswahaba walikutana na mitihani ya kidunia na mitihani ambayo kwamba walikuwa wamekadiriwa na Mwenyezi Mungu, lakini ikija kwamba jambo hili analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nataka lifanyike, ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa radhi nalo. Ndio ilipokuja baraa, ikaja kuwa Nana Aisha hakufanya jambo kama lile, ikawa ni furaha kubwa. Nana Aisha alipojulishwa kwamba imeteremka aya kwamba yeye hakufanya kitendo kama kile, kama mwanamke ambaye kwamba amekulia katika haya na katika mazingira mazuri sana, na ni Ummul Mu'minin, mke wa Mtume sallam, alimwambia ya Rasulullah, ningetamani tu ukajulishwa wewe tu ukapata wewe kuona kwa sampuli yako wewe kwamba mimi sikufanya jambo kama hili. Naona haya kwamba ulimwengu mzima ala madari al-umr utakuwa ukijua kulitokea jambo gani. Lakini alhamdulillah kile kisa kilikuwa kina mafunzo mengi na mambo mengi ambayo kwamba ndani yake yalipatikana. Walijulikana munafikina, wakajulikana watu ambao kwamba walikuwa wamefita baadhi ya vitu vibaya katika nyoyo zao, ikaweza kujulikana. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mtume wetu Muhammad sallam katika kuishi akakutana na mambo mengi, na katika yale mambo ambayo kwamba alikutana kumepatikana mafunzo mengi. Maana mtume wetu angeweza kusema hii ni personal life yangu, mimi nimeamua hivi, lakini ametupa nafasi ya kuona na kustadi mitihani iliyomfika yeye na namna ambavyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia haya mambo yakaenda mpaka yakaweza kutatuka kwa njia ambayo kwamba kuna durus na ibar nyingi sana zimepatikana. Wakati mmoja katika hadithi alikuja Jibril alayhi salam, Mtume Muhammad sallam akamwambia, ya Aisha, hadha Jibril yuqri'uka salam. Angalia, Jibril alayhi salam anateremka kutoka mbinguni yuaja kumletea na Aisha salamu, na kadhalika na Aisha pia naye akaregesha salamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya Jibril, wa alayka salam, aregesha. Angalia mtu kuhisi kwamba katika uhai wake akapata salamu kwa njia ya Jibril, kwamba salamu zile zitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa ni cheo kikubwa sana, ni cheo kikubwa sana. Na Aisha katika sifa alizokuwa nazo alikuwa na haya, na haya ni sifa moja mzuri sana yataka mtu ajipambe nayo, na haswa mwanamke huwa ni muhimu zaidi. Haya ni kinga, na haya inaweza kucontrol kutofanya. Na ndio utakuta katika hadithi moja fi maana alhadith, al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ni vigrupu au ni sehemu bid'un wa sab'una shu'ba, zaidi ya 70. A'laha la ilaha illa Allah, top level ya imani ni la ilaha illa Allah. Na hakika la ilaha illa Allah inafanya mustahilat. Ndio utakuta wale maswahaba walipojua maana la ilaha illa Allah, moja kwa moja walibadilika ndani na nje. Kwa hivyo al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha ani tariq. Na chache lake dogo lake ni uone kitu katika barabarani kama kijaya, kijembe, kitu kingine, ukiondoe njiani, hicho pia huwa ni katika imani, lakini ni adna ya imani. Kisha wal haya'u shu'ba min al-iman, na haya ni moja katika vitu ambavyo viko katika imani. Kwa hivyo kuwa na haya ni kitu muhimu sana, na kuwa ni haya ni kinga ya kuweza kukuzuia na mambo mengi mabaya na kuweza kufanya mambo mengi mazuri. Nana kama huyu Aisha Ummul Mu'mina As-Siddiqa At-Tahira alikuwa ana haya kiasi ambacho kwamba mtume wetu salawatullah wasalamu alayhi, ambaye ni mume wake, alipokuwa amezikwa pale Madina na ubavuni akazikwa babake, Ilikuwa yeye aweza kuingia wakati wowote, ili yeye naye Mungu akimukhtari atakapofariki amereserve ile nafasi awe atazikwa yeye. Lakini ilipokuwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamtuma mwanawe akaja kwa nana Aisha akamwomba ruhusa ili yeye Saidina Umar azikwe pale. Na alipokuwa amezikwa pale, baada ya hapo nana Aisha ilikuwa akiingia amejifunika, kwa sababu pale mwanzo ilikuwa ni babake na mume wake, lakini sasa ameingia Saidina Umar, hata kama amekufa, lakini ni mtu ambaye kwamba yeye alikuwa hawezi kumtokea vile vile. Angalia uzuri na umuhimu wa haya na namna ambavyo kwamba leo yataka hii ni haya iweze kuwa kama inavyotaka sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni kitu muhimu sana, na yataka watu wajaribu waifate na wafanye yale ambayo kwamba yatakiwa katika haya. Kadhalika Nana Aisha katika anayokumbuka nayo pia vile vile wakati wa hijra ya Mtume Muhammad sallam kutoka Maka kwenda Madina, Nana Aisha alimuona babake Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, alipopata ile habari alilia kwa furaha. Ndio Nana Aisha asema, sijawahi kumuona babangu kulia kwa furaha kama siku alipoambiwa na Mtume wetu Muhammad sallam kwamba yeye ndio atakuwa sahib fi safar, atakuwa ndio companion wa rihla kama hii rihla ambayo kwamba imezungumzwa katika vitabu vingi, rihla ambayo kwamba ilikuwa ni kutoka katika dar ya ukafiri kwenda katika dar ya Uislamu na imani. Kwa hivyo na Aisha akawa naye mchango wake pia vile vile kuhusu wakati wa hijra. Na Aisha alikuwa karima, na ukarimu ni moja katika sifa mzuri. Ukarimu ni moja katika sifa ambazo kwamba zapendekezwa. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye karimu fauka kul shay, na ukarimu ni moja katika sifa ambazo kwamba mtu akizipamba nazo huweza kupata nyoyo za watu zikamsikia, nyoyo za watu zikamili kwa wao. Hakika ukaram ni moja katika mambo mazuri, na alhamdulillah na Aisha amepambika na alipambika na mambo kama haya. Wakati moja aliletewa vyombo viwili, kama mfano vikapu viwili, ndani yake kuna mali. Aliletewa, kuletewa tu ndani kuna 80,000. Na Nana Aisha wakati akiletewa hiyo, na yeye swaima amefunga. Angalia, ameletewa jambo kama hili na yeye amefunga, ameletewa ziwe zake yeye, lakini kwa sababu yeye ni karimu, basi akatukua nao akazigawanya zote. Inshallah Mungu amjaze kheri kwa mambo kama haya aliyofanya, na inshallah na sisi katika kuishi kwetu tutukue mazuri kama hayo tuyatabikishe biidhnillahi taala. Tutaendelea katika halaka yetu ingine itakayofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.